Waliwaumiza. Ndio tumewaambia hao waende private hospital, kwa sababu huwezi ripoti polisi kwa polisi, itakuwa ni ujinga. Wale watu wameua vijana wawili Ol Kalou ni polisi. Tunakuuliza Murkomen, vijana wawili wameuawa na polisi ambaye ulituma Ol Kalou, wewe hujashika hao upeleke kotini, alafu unasema ati Kenya hakuna shida ya usalama, ati there is no security crisis in Kenya. Iko itakuwa namna gani? Police service imeingiliwa na goons. Imekuwaje maofisa, rogue police officers, wana take over Ol Kalou, wanapiga tear gas mpaka county commissioner? Hii ni nchi ambayo imepotea, na ndio tumeambia watalii, magoons wamejaa kila pahali mpaka airport, wasijaribu kuja hapa saa hii. Hatutaki hao waumizwe, tunataka watalii wangoje mwaka ujao tukitoa Ruto kuja hapa Kenya. Tunataka investors wasijaribu kuja hapa. This is a state of goons. It is worse, worse than Haiti. Na ndio tunaambia the international community, all investors across the world, all tourists, Kenya for now is not safe for you because it's a state of goons. The CS Interior is a chief goon. The deputy chief goon is a PS Interior. Wale ambaye wanatakiwa kuchunga usalama ndio wenye kuumiza Wakenya. Kwa hivyo Kenya is not safe for tourism. It's not safe for investors. Lakini sisi Wakenya vile hatuwezi hama. Nyinyi watalii mkae huko, msiumizwe. Investors mkae huko, lakini sisi Wakenya hatuwezi enda. Sisi tutapambana na hiyo goons hapa nyumbani kwa sababu hatuwezi hama hapa. Niguo kati huo. Na niseme all goons ambaye mnapangwa na Moses Kuria, mambo yenu imefika mwisho. Wananchi wanangoja nyinyi, na nimetoa mwelekeo katika mlima. Vijana wote between 18 and 35 mkuwe tayari kulinda makanisa yetu. Vijana mkuwe tayari kulinda wamama. Vijana mkuwe tayari kulinda watoto. Vijana mkuwe tayari kulinda biashara zetu. Vijana mkuwe tayari kulinda viongozi wenu. Vijana mkuwe tayari kulinda mikutano yenu. Hiyo ndiyo kazi ya vijana katika jamii. That is your duty to our community. All our young men between 18 and 35, it is your communal duty to make sure women are safe. It is your duty to make sure our churches are protected. It is your duty to make.